Collo ameendea Liz kwa a certain friend of ours anakaa Saika. Huko ndio Collo aliendea Liz. Alafu mimi nilikuwa nimelala, nilipigiwa simu naambiwa ati kuna recording inatembea TikTok ya venye Collo analazimisha Liz waende, ati ako kwa gari, ako live, bla bla bla. Mimi nikaingia live. Napigia Liz, Liz hashiki simu yangu. Liz alikuja kunitext kitu saa 7 usiku akiniambia ataniexplainia whatever happened ikafanya arudi huko leo. So for starters, Liz ameishi kupata conversations za Collo akicheat na other ladies, amenyamaza.
Yeah.
Alafu Liz anashindangwa kutoka juu hana place ya kuenda, haezi rudi kwa mamake cause you know how toxic parents can be at times. So Liz haezi rudi kwa mamake.
Lakini Hey, afadhali mimi nikae na huyo mama toxic kuliko nikae kwenye relationship toxic. It's better for me to be with that toxic, hata kama nini, but at least atanielewa ni mimi ni mtoto wake. Unajua kuna vitu zingine guys, esh.
Nani alitoa nguo? Namesake?
Nimeshinda kutoka asubuhi saa 6 jioni.
Haya,
Hai.
this is the part.
Nimeshinda kutoka asubuhi saa 6 jioni. Mwenye anaharibu hii ndoa ya Collo ni huyo Pretty Woman. Wewe Collo, bibi yako ni njaa inamsumbua. Pretty Woman, mko na relationship. Ukinitoa ni ukweli. Haribu ndoa ya watu. Shame on you.
Nani amemtoa?
No, ni yeye mwenyewe amemtoa. Amekuja viewers nawe mjuma kionanya taka zake ndaka analyze kule. Nataka analyze. Naye Pretty, wajua uzuri wa Pretty Woman naye huwa ajibu nini vitu.
Shameless.
Nilikuwa na mchezo tu.
Shameless kidogo. Hebu mute.
Uza
Yani Muli ananiambia mimi naendea viewers for what reason? Mimi mwenyewe najiamini. Mimi mwenyewe naongeanga vitu zangu legit.
Muli is not okay the brain.
Anza tena hiyo live alafu usikie what Collo said. Uiendeleze mpaka mwisho babe.
Mm-hmm.
Guys, to focus tu. Magda, sa unasikia? Hmm? Hapa watakula vizuri kwa sababu wewe unajua wasichana wetu.
Ni hapo.
Hebu nyamazeni kidogo, nyamaza kidogo.
Yeah.
Guys, no matter how much issues we have.
Nataka uanze tena and then hiyo kitu ikamchoma sana Collo akanijibu. Anza nataka mnyamaze msikie vile kulienda, usikie vile because anything can happen and if you see anything ama any number which is suspicious unaniuliza cause mimi I'm exposed to social media.
Yeah. And he didn't jibu right away.
So yeah, I think she didn't he didn't ninio tell her wife and kumbuka alikuwa anajisikia yeye ndo akona bibi mzuri duniani. Unaona yeye ndo ameenda kaongea stori za Peter, yeye ndo amekuja kuongea stori za Peter. Oh, Peter bibi yake ni malaya, oh, Kate ni malaya, da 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 da. Unaona, nakumbuka Kate hajazaa na Peter, but aya shock on him, kumbe anaambia mabibi za watu ni malaya, kumbe huyo huyo wake ni malaya. So when hey dada Flo, so when Collo akaendaga kunyonga huko kwa bar na wanawake apparently, sasa the wife hata alikuwa ananyongea sitting room, you can see it was on a sitting room, amevua nguo zote, amesimama uchi wa mnyama. Kuna zingine hazijatoka, kama nyinyi mmepata zile za juujuu, eti amesimama ameshikilia tumbo. Kuna zingine amedongoa kudongoa mpaka ragwe liko nje, mpaka unaona huko ndani vile kunakaa. Bro, hata nashangaa unamuita mtoto na mimi nimeona kidney.
Zimefika Telegram.
Mi hata nimeona kidney. Unajua mimi niko na macho ya ndani. Hey, ukiangalia kwa macho ya kumanina unaona ubongo. Na ukiangalia na macho ya kumanyoko unaona simi through. Ah, kwani ni kesho? Sasa hizo ziko Telegram ni zile za juujuu.
Telegram kwa page gani? So
They are more bro, they are more. Hey, naja mami.
okay. Kuna moja I believe Collo alimset up. Alafu kuna zingine anazifanya on her own will.
Sasa ile yenye ambayo ziko very open ni Collo alikuwa akimchukua bibi video, unaelewa? So Collo ameenda kupigania barmaid huko kwa bar, kina Nyakwar na Jane, na Jennifer akachukua hiyo simu. So walipochukua hiyo simu wakajitumia mavideo zote, walisri inaitwa synchronize.
So everything they have it. Sasa Collo atakipatapata, yaani hiyo ni trailer, bado movie. Hii mtandao ataondoka. Yes.
Good. Because who does he think he is?
Yes.
Anajaribu kuja hapa kumanipulate the narrative that anataka kuwa ye ndio king of anajua kila kitu, like he wants to be maybe hizo views, you know how Boscan, even though his chai is not always legit, maybe he wants to be that, hizo viewers, those gifts, those sponsors, vitu kaa hizo. That is his end goal, but he's doing it in a very messed up way. So which means the wife knows, the wife, kuna moja she didn't know they were supposed to leak. I believe maybe walikuanga wanafanya hii kitu, she wasn't aware that Collo will bring them hapa kum blackmail, I mean kumweka hapo parwa, because remember hata jana alipokuwa anaongea na bibi yake alikuwa anasema, "I'm asking you and be careful how you answer because a lot of people are here watching." Unaona? Yeah, so it's like she didn't know he was going to use her as content, but anajua that even the husband used to record her. Hivyo ndio naona vile inaelekea, because if she has amenyonga nyonga na watu wengi, it means she always does this.
Yeah. Hata nani, hata Peter shaonja hiyo kitu. Hata Don ni vile tu alimuru, Don alikuwa ndo next. Wewe wasema nini?
So she's really loose. She's not as innocent as we think. Si victim pia yeye.
She in other way she's a victim because the husband tumehanga ama naona macho yamelegea ya huyu dada.
Nimehang.
Aha. Aya, I can see you guys. Can you tap tap kindly and elevate us? Jamani, nifikisheni 1K na mimi na namesake at least tupararike, yani at least tutambarize, alafu mmalizieni world hapo live goal, kwa sababu nataka kuwapatia udaku mwanana bwana. Si mnajua pantenu ni mdaku. Mimi niliwaambia jana kuhusu Collo na Pretty Mary.
By the way, she has legit teeth. Guys, jana si mliona alienda huko kwa Collo akapanda. Na tulikuwa kwa live na akasema huyu ananyongesha na yeye ndio anaharibu ndoa ya Collo. Thank you so much.
Yes, na kani block. Alice, thank you. Alice, nimekumiss. Nitafute sweetheart. Manze, wacheni niwaambie, mimi nilipanda hata that video iko kwa TikTok drama, sijui TikTok whatever. Yes, I went there. Why Collo alini block? Collo ni mangapi ameambiwa kwa hii TikTok na watu but I block watu. Kwa nini mimi ameni block? Ask yourself why.
You said the truth.
Because nilienda nika hit the nail on its head.
You need to know it hurts.
Bah!
Yes.
Nikamgonga mpaka hakuamini kenye nilikuwa naongea. Unaona, na mimi niliongea na nikasema nina ujasiri, kuna evidence. Na let me tell you something, more is coming. Hii ni trailer. Wacha sasa amekuja tu, "Oh, mimi I've come here to say my tea because I know someone will come and say my tea." Hey, utatamani dunia ifunguke kumeze baba.
Yeah, Collo amemblock.
Nakwambia ameniblock ule nyoka.
Thank you guys. Thank you so much.
Thank you, Paige.
Hey, auntie amekuja na nyota jameni.
Thank you, my people. Mimi ni nyota bro.
Hey. Woo-wee.
Thank you.
Thank you guys.
Alice amelevel up pia.
Hey.
Ah, jamani.
Hey. Auntie.
Thank you.
Hey. What? Hey. What?
Thank you, my people. Thank you.
Don't joke, man.
Wow, that's awesome.
Please. Thank you.
Thank you. Oh my God.
Guys, thank you.
Ah, wow.
I appreciate Aki. Thank you so much.
Mimi sasa kuna
You.
Wa, wa, wa.
nyota. Thank you, Liz.
Thank you.
Nimeshangaa.
Thank you, thank you, thank you.
Nimesikia raha.
Tena auntie, nilikuona huko kwa Monster ukichill na sijui 60K coins.
Yeah. Hey.
Imagine I just woke up and I was told like to wake up niende kwa Monster.
Imagine. Anikugola sisi.
Monster anataka kuni bless. Mimi nimefika amenipea line. Nikifika watu wanani gift. But then nashukuru Mwenyezi Mungu, I can't complain and that's why I said nimeenda nikaangalia you guys, you are both my team yellow. Nimeenda nikaangalia kwa time, nikaona kwa time kumeshika. Nikakuja nikakuta hapa kwako kuko dull. Si lazima acha nipande hapa nikuelevate. I'm like mi niko hivyo.
Thank you.
Mi na balance. Ningekuta kwako kumeshika, ningeenda kwa time.
Yeah, you support everyone. Yeah.
Yes.
Thank you.
So don't feel bad like ati watu waseme kwa nini I'm here with you, because I just wanted to be like nyote, cause nimeangalia pale kuko fit kumeshika, wache nikuje nishike pia huku.
Yeah.
And gifters, thank you so much and may God bless you abundantly.
Thank you.
Let's continue. So tulikuwa tunasema vipi? Where were we?
Collo na Jusa, why he blocked you?
Network yangu inaniletea ujinga though.
Kuna Liz.
Yes, hata hiyo video I think, ebu uko na hiyo video
Tulikuwa tumefika hapo kwa.
Ulisema iko wapi? Umeiona wapi?
kwa Mama Kuku. Hebu angalia kwa Mama Kuku
Okay, TikTok depression.
and then you play it because I hit the nail on its head. Hakuna cha yoyote ya Monster Mama KOT backup. Huyo nani amecharazwa leo na Monster mchana usiku hiyo towards morning, so ana revenge pia because yeye ameanikwa uchi wake, ameanikwa na Monster. Ule pia huwa ni kitanda ni kinyonge, alinyonga sijui na mama gani ule demu huwa alinyongesha wanaume wengi alafu anawasambaza.
Alafu Peter also knows,
Mishi mtu anakaa mahali anakaa anataka.
Peter also knows this ring of people.
Baadaye.
Ni kama wanakuanga na hii biashara ya kunyongesha watu alafu wanawa blackmail. Because even unakumbuka Cinderella pia ati alikuwa about to be recorded, alionyeshana rasa or something like that. Ngoja.
Ah, amejitoa mboka hivyo.
Yeah, mi niko wapenzi wangu Diamond ni nani alitoa nguo namesake?
Nimeshinda kutoka asubuhi saa 6 jioni.
Haya,
Hai.
this is the part.
Nimeshinda kutoka asubuhi saa 6 jioni. Mwenye anaharibu hii ndoa ya Collo ni huyu Pretty Woman. Wewe Collo, bibi yako ni njaa inamsumbua. Pretty Woman, mko na relationship. Ukinitoa ni ukweli. Haribu ndoa ya watu. Shame on you.
Nani amemtoa?
No, ni yeye mwenyewe amemtoa. Amekuja viewers nawe mjuma kiona daga zake ndaka analyze kule. Nataka analyze. Naye Pretty, wajua uzuri wa Pretty Woman naye huwa ajibu nini vitu.
Shameless.
Nilikuwa namcheza tu.
Shameless kidogo. Hebu mute.
Uza
Yani Muli ananiambia mimi naendea viewers for what reason? Mimi mwenyewe najiamini. Mimi mwenyewe naongeanga vitu zangu legit.
Muli is not okay the brain.
Anza tena hiyo live alafu usikie what Collo said. Uiendeleze mpaka mwisho babe.
Guys, to focus tu. Magda, sa unasikia, Hapa watakula vizuri kwa sababu wewe unajua wasichana wetu.
Ni hapo.
Hebu nyamazeni
Yeah.
Eh, nataka uanze tena and then hiyo kitu ikamchoma sana Collo akanijibu.
kidogo, nyamaza kidogo. Guys, no matter how much.
Anza nataka mnyamaze msikie vile kulienda, usikie vile
Yeah. And he didn't jibu right away. He thought about it. He was like, ulimwona hivi akikaa hivi.
Exactly. Huh? Amejuaje?
He was like this.
Yes. Yeah.
Until even the nani Muli ameongea, he was still like, aya, Cinderella ameongea, he's still like, then finally anasema, that's when he responded, aya, wacha nianze basi.
And he muted me first.
Nimeshinda kutoka asubuhi saa 6 jioni.
He muted me first, then I unmuted myself, then he dropped me. Ayaweka.
Nimeshinda kutoka asubuhi saa 6 jioni. Mwenye anaharibu hii ndoa ya Collo ni huyu Pretty Woman. Wewe Collo, bibi yako ni njaa inamsumbua. Pretty Woman, mko na relationship. Ukinitoa ni ukweli.
Look at him.
Haribu ndoa ya watu. Shame on you.
Nani amemtoa?
No, ni yeye mwenyewe amemtoa. Amekuja viewers nawe mjui Mwakio nani atangaza akienda kanalize kule. Ataka analyze. Naye Pretty, wajua uzuri wa Pretty Woman naye wajibu nini vitu.
Uko na mchezo pia.
Kuza Pretty Woman. Aki amekuwa tu hapa amenyamaza guys, to focus tu. Magda, sa unasikia?
Oh, he was on the phone.
Hapa watakula vizuri kwa sababu wewe unajua wasichana wetu.
Hebu nyamaza, nyamaza kidogo guys. No matter how much issues you have with somebody, Mwakio, kama uko na issue na Pretty Woman, that is your own issue. Please respect Pretty Woman. Okay? I respect her like my mother. We've never had any conversation beyond normal things. But anyway, ukifikiria I'm dating Pretty Woman, go to hell. Enda toa matiti, piga kwa ukuta. Enda utoe mkorogo kwa kuma, upige kwa ukuta. Sawa sawa, that is none of my business. Respect Pretty Woman. Kwani unauma akinitumia pesa ama unauma akinitumia lion?
Alimtumia lion.
Akitumia lion unaumwa? Do I care about who is Mwakio at the end of the day? Pretty Woman akisupport mtu mnaumwa. Akiwa support nyinyi wenyewe mnafurahia. Kuma mama zenyu. Pretty Woman akisupport mtu Mwakio anaumwa. Akisupport Mwakio, Mwakio is enjoying. Mwakio, me, I'm not those kind of women you engage you in only and right with. I respect women. Sawa sawa.
No, you don't.
So respect Pretty Woman. Hata hajaongelesha mtu, hata hajakosea mtu, heshimu Pretty Woman. That is compulsory. Enda fungua live yako na watu 100. Unitusi. Naweza kutumia hata makende yangu wanike hapo upate views. Lakini Pretty Woman hautaguza. And for that matter, you earn a block successfully. Thank you. Endeleeni kuongea. Mwakio, I have blocked you. Please.
Wasikia elimuma.
You earn a block.
Huwezi niguzia Pretty Woman.
Huwezi nigusia Pretty Woman. Akaniambia kwa mama zangu, akaniambia mimi niko na viewers 100. Oh, akaniambia sasa hao viewers wote imagine uli mobilize viewers kukuja kuanika bibi yako. Na acha nikwambie Collo, hizi video mimi nazisambaza. Mimi mtu akitaka video za bibi yako Collo nazisambaza bure bilashi. Si eti mtu asijaribu niambie eti oh, unaanika bibi ya watu sijui nini. Bwanake amenitusi. Na sisi tuna hit where it hurts the most. Upo nyonyo, upo ziwa. Mimi nimesema ukweli. Yes, you have a relationship with that aduza. You have a relationship with that nini chocho baby. Why were you so mad? It's just a matter of just saying, guys, please respect me. I am not in a relationship with Pretty Woman. That's it. Oh, nitoe matiti nigonge kwa ukuta. Hiyo ni kurespect mwanamke. Na wewe mwenyewe umenyonya matiti ya mama yako, umenyonya matiti ya Liz mpaka yamelala yanatambaa kama mtoto wa miezi 8. Hiyo ni kurespect mwanamke, hiyo ni kurespect mwanamke gani? Eh? Why you are in a relationship with that social baby? That social baby is the one who is paying rent, who is buying the food. Kenya anafanya hapo kila kitu, but haangalii Liz. That is why Liz alikuwa so vulnerable to those scammers. And those scammers ilikuwa imetengenezwa hapa hapana watu wa TikTok kumfundisha Collo adabu. Are we together? Are we clear? Collo uko na mpaka video zako ukinyonya demu kwa pub. Huyo barmaid, I swear, yes now. Hata huyo demu akipigana, si demu alimkataa akamwambia, wewe bwana, mimi bibi yako hajanikosea and I feel so guilty kukuwa na wewe. Mimi wacha nikae na mtu mwenye ambaye hana bwana. Vita vikaanza.
Huyo barmaid ni nani? Jennifer.
Si Jennifer, wafanye kazi mfanye kazi wa Nyakwar, si ndio?
Oh, So akina Jennifer, they have all the tea.
Pia Jennifer alikuwa anajaribu kumweka vidole.
Nakwambia, wacha nikwambie,
Hata Jennifer alikuwa anajaribu kumweka vidole.
Kumweka nani vidole? Hi Rose.
Hi Rose.
Collo alikuwa anajaribu kumuingiza vidole, naye Jennifer akamwambia niko live nawe.
Nimekwambia huyo ni mtakataka huyo mtu.
Huyo Collo.
Nimewambia Collo ni takataka ingine yenye ambaye haina mbele wala nyuma, na no woman can stand Collo. Only Liz, because anamwona Liz ni zuzu zezeta.
But Liz wants to leave. LIZ'S friend came today and she spoke hapo kwa Swale.
Ehe.
She spoke and she was saying even Liz hataki kuwa hapo. She had already left. Ni Collo tu anajaribu kumdrag back so that he can continue using her and embarrassing her for his own benefit so he can look good. He's not a good guy. Alisema Liz already knows amepatana na messages, conversations of him and other women, and she's really tired. And that friend told her, just sahi it's time to move. But before, when Howie was younger, alimconvince just stay for the child. But now anasema anamuadvise atoke, aende. But it's like she has nowhere to go. I don't know. Si alienda sijui mamake sijui ako wapi.
For me, I would just say Liz, ache tu mtoto na Collo. Mtoto ni wa kiume, hata baba ule nanio babake Blessings, ule baba ya ule naye anaomba hata ni balaa. Hata kama Collo atafanyia mtoto kutega uchumi, ni mtoto wake. Liz, go mama. Go, hata kama unataka kuja Mombasa kuja nitakuhost.
Go. You're still young. Don't waste your youth on that. Don't waste
Niko na room empty. Niko na room empty.
21 only.
It is high time this man is a narcissist, aache kukumisuse, aache kukuuse because yani akikosa kipochi manyoya huko nje anajua Liz kiko nyumbani, ataenda kutoa haja zake za mwili kwa Liz, and that is very wrong. There is no love there. Collo aibu jana ilimshika cause anajua kitu cha kwanza, haezi kupika, haezi kufua, yeye kazi yake ni kuorder around. Aliachwa tu masaa matatu manne na Liz, everything ilikuwa scatter, hata hakukula. Ndo mwamona anawambia eti oh, sina appetite, njaa naye alisikia, lakini kupika hawezi.
He can't.
Yes, hawezi, he can't cook. Food is there.
And mind you guys, she's the one who left.
Amenunua.
Si ati, oh, forgive her. How she left, guys. She had left. He is the one who went and dragged her back. Alikuwa ameamka ati oh, hii maisha ya kuzunguka zunguka kwa nyumba bila mbele wala nyuma, sija nini. So he wants somebody there to misuse and he can do whatever he wants and she has to
Yes. Collo can do anything he wants. Let me tell you something. Anahanya. Kina Don ni vile hataki kuongea. Wana mpaka video zake bwana. Na hata mimi ndo nimewambia it is high time kina Don waje wamuanike paruanja. So if this woman leaves na ache mtoto behind, wasikuje kumstress baadaye.
Shame on Pretty Woman.
Pretty Woman ndo aliharibu ile nyumba na wale mashosho bebe wengine.
Na ndio maana she was obsessed with Kawira and Kanyari, and she was jealous of that relationship because she was wanting Kawira for herself to be in a relationship with Kawira.
Yes. Aya, Miss Sarah, mwache amtese, sini wake. Mwache amtese, sini wake. Kwani ni wanani? Angekuwa ni Liz ametuambia amekuja na huyo mtoto, tungemwambia hata beba uende naye. But nini? Alini wake. Collo ale pia yeye. Collo kwenda kumchukua Liz, si eti alimwenda kumchukua kwa sababu ya upendo, ni kwa sababu ya uvivu. Rule number one, he cannot cook. He cannot do anything. The only thing he knows is just sitting down and
And swinging around the mujulus.
Yes, on the chair na kuaddress watu hata hawajui. That is the only thing Collo can do. That's why nyinyi mnafikiria eti oh, ati anasema I've decided to go and take my wife because I don't want my marriage to go scatter. It is me, high time I build my own my marriage. Uongo. Because mbochi wako alikuwa ameondoka. Hello. Yani mbocha everything under one roof. Ukitaka kufanya kijakazi, mama ya mtoto wako, kitombi chako, everything, kitanda cha, kila kitu. Exactly. So wakati nyinyi mnafikiria eti mnapiga makofi pale eti hey, kudos bro, kudos, you have saved your marriage. It's not that. Aliachwa tu masaa kidogo, alikuwa tayari hajakula, hajaoga, hajafanya chochote.
Unasikia? Alishinda the, hebu ngoja nikuulize, alishinda live the whole day. Ulimwona hata akiamka akienda kukojoa?
No.
Hana makojo 'cause hakuna mtu wa kuorder around niletee maji. Mlimwona alienda hata kuamka kaoga? Hakuna, hakuna mtu wa kumpelekea maji bafuni. Liz wake kijakazi wake ameenda.
Oh.
So you can imagine siku ya kwanza kaivo, siku ya pili akaivo, siku ya tatu satachakaa. Akakumbuka we life is hard oh, ndo akakimbia kwenda kumchukua Liz.
Because these women he's messing around with, they can't do for him what she does. Unafikiria watakaa kwa nyumba wambembeleze hivyo, na vile siku hizi tu, wanawake tu, sisi ni malaya kuliko wanaume. Kulikuwa na hiyo video pia Pretty Woman akirespond akisema shame on you, shame on you.
Hebu weka nimsikie Mapengo akinijibu. Huyo ndo ameharibu nyumba ya watu, amefanya yule mwanaume kazi ni kupaka powder na foundation na kukalisha matako pale, akimwambia I don't want you to go and work, I don't want you to go and work. I don't. Mnasahau huyu mwanamke ndo alikuwa anamwamrisha Collo huyo Mukuru wa Njenga wakati ikisemekana nyumba inabomolewa. He sent 250,000 Kenyan shillings. I have the receipt. Oh yes, atafute nyumba mpya. Yes.
Na hakuhama.
Hakuhama. Hakuhama. Pretty Woman wafikiri na akili ule shosho baby. Saa hizi ya estrogen yake iko juu, hata hizi sikia, hata saa hii tukiteta, akisikia tu jina Collo, nembe linaamka kama antena. Vile hata hana adabu.
Yeah, this is what she said.
Hana hata adabu.
Mnitumie heart me guys. Na live goli. Aya.
Jamani, mtumieni, malizeni live goal ya world, wapenzi wangu.
Auntie told you, so you must do it. Thank you. Thank you, Lata Santa. Thank you, thank you. Aya, ndio huyu.
Mweke huo mapenzi.
Namsaidia, I help so many men. Not only anaita nani? Collins. For you to say that, shame on you. Shame on you, Mwakio. Shame on you.
Thank you, Lata Santa.
I don't date young men. Okay?
I don't date young men. Okay? Aya, ngoja, ngoja, ngoja. Thank you so much.
Namsaidia, I help so many men. Not only anaita nani? Collins. For you to say that, shame on you. Shame on you, Mwakio. Shame on you. I don't date young men. Okay? And you don't even know if I'm married or I'm single. Na kusupport sana. I'm always there for you. This is the second time umesema namdate Collins. Bring proof. This is my good friend.
Bring proof.
I have a good heart. Mi husaidia watu. I don't date men on TikTok.
Thank you, Lata.
Okay, and I'm gonna block you. Bye.
Kwa hivyo bwana na bibi waliniblock. Ah!
Lata Santa.
Lata Santa, thank you.
Thank you so much. Thank you. Wow. Ai.
Uh-uh.
Hata nimeshindwa na niseme na hizi gift ni mzuri, zinarembesha uso.
Lata Santa naye huwa hapendi kuni gift. Hanipendi.
Lata Santa, Lata Santa.
I'm kidding, I'm kidding, I'm kidding.
Thank you. Hey. Thank you all so much. Eh? So umesikia auntie
Anasema she has been helping Me.
always supports you.
Where? We are always there. Huyu mwanamke nimemshare
She came to your live, I think a few months ago, one time. Yes, alirusha gifts or whatever. But the way she's saying, hata mi ashakuja hapa
No, it was on my birthday. She just came on my birthday. That's it. She came on my birthday, but now the way she's putting it, ati she's helping me. Which help? Guys, let us be real.
Alikuja on my birthday, but the way I may put hapo across ni kama ambaye she always comes on my platform. Yani wacheni niwaambie, huyu mama huwa nikiingia live daily mimi umtumianga ile like wale watu wako kwa friend list yangu, mi watumianga like ile una share live, share live, share live, share. Kama sasa nimepata nyingi watu wako live, sijai mwona hata amepita amefly, yuko tu pale kwa Collo amekaa tayari inadhihirisha kuwa unampiga ule mtu gwena. Guys, let me tell you something. I bring proof. I will. Na acha nikwambie, it will be a very bad proof.
Even Big Daddy has that.
Hata wewe mwenyewe you won't like it. We have even the conversation ukiflat ama kuflit kuflat.
I can't wait for you to open your live. I know you're going to bring those
I like hata aoni aibu, ananiambia ngenye ngenye ngenye, vitu ziko nje bwana, unaongea nini hapo? In fact, wacha nikwambie, when you want to address me again, please nini, put on your dentures before you talk to me. Mimi sitaki kurushiwa mate, sawa? Hiyo ni number one.
Imagine being a homewrecker. So you think she's saying
Yeah, she is. Let me tell you something.
To nini Liz?
Let me tell you
Lakini Collo ako na tabia mbaya anyway. But
Ngoja wali nimalize hii point yangu kabla ijapotea. Let me ask her, like, how many people kina Muli wako pale, mwenye ambaye alitandika bibi makofi na mangumi yuko pale, anamwambia laiti ningejua singemtandika bibi yangu makofi, saizi ningekuwa sikaigi kwa bridge. Hiyo ni number one. Unaona, wana advice kina nani, kina Magda bilikimu wake wako na issue. Alibilikimu wake mkora alikuja akasema wameachana, hata wana co-parent, but Magda yuko pale anajaribu kufanya nini, kumadvise. Huyu mwingine amekuwa misused na wa Nigeria, huyu Mkufi, but yuko pale hata amezaa mtoto anaitwa sijui Kotuka, sijui anaitwa nani. Hata akiambia babake ni wa Delta Force ama ni wa Enugu Estate, hata ajui, but yuko pale alikuwa anasaidia kutoa maoni yake. But ushosho baby, the moment nimemwambia ako na relationship na huyu kichwa boksi, that is the time ameweza kufungua mdomo na kuongea.
She spoke.
Yes, and very energetic.
And then After that she didn't, hujamwona, like I don't know if she dropped or whatever, but the next live that Collo opened hakuwa hapo. I don't know if you didn't note, if you noticed.
Aibu kwake, because it is the truth. Amekuwa ashamed. Kwanza saizi mahali alipo mashavu yake yanatetemeka, na mi sitaki kujua ni ya wapi, but mahali kokote mahali ako na mashavu sagging, mashavu zinatetemeka.
Going to be exposed again, and this time
Na saizi yake inakuwa worse.
Remember the time hiyo picha umeweka hapo kwa green screen, how she was so stressed out about that. Now you can imagine hizi video za kunyonga na Collo. Na mind you also, not only you, Big Daddy amepata hiyo video. I don't know if you're aware. Ako na hiyo video
Alafu
ya Collo na Pretty Woman live. Yes, he does.
Anakuja naongea, nataka nionekane mbaya.
It's true.
Mimi niliwaambiaga nikiongeaga kitu niacheni tu niongee. Naweza kuwa naongea in a nabii way or in a umbestenye way, but this one, let me be honest with you, mimi najua kenye naongea, kenye naongea najua. Na let me tell you something, mshamwona Collo akifungua live, number one kuingia pale ni nani? Pretty Woman. Hata sometimes anakanga wawili pale kama wasukule, so you can imagine bibi ya Collo anasikia vipi? Sasa Collo anamwambiaje? We nawe usijali, you don't worry, you know this woman is giving us money, you just relax, you know she won't come, she won't come.
Look at her. She's always in his life.
Amefungua live.
Hata jana.
Asi unaona wawili tu.
Juzi.
Angalieni.
Thank you, Shirika.
Nyinyi wenyewe angalieni. It's not that ati namwekelelea huyu mama namheshimu, nampatia heshima zake, but sometimes wote tuongee ukweli. If you want to save this girl, we have to speak the truth and nothing but the truth. Thank you so much, Sherekai.
So Collins has turned Liz into something else. Amemtumia Vibaya hata hadi sasa ameturn to kunyong na hii pesa yote anapewa na Pretty Woman or whatever, mbona asimspoil huyo na Liz anamsaidia?
Can I tell you something? Now this is why Liz
Ama all this was just targeting Pretty Woman.
No, mama, let me talk to you. Ebu listen to me very well, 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 well. Do you know Pretty Woman akituma pesa inatumiwanga Collo? Do you know hata ile nywele anaenda kusongwa huko Lang'ata na anasongwaga rasta zinafika mpaka kwa miguu. Kitambo amalize ni saa 8 za usiku, inabidi walale kwa saluni ndani. Na nilisema na ninarudia, simba zinatoka wapi? Zinatoka huko kwa game park. Zikitoka game park zinaruka, zinaingia wapi?
Kwa zoo.
Si kwa zoo.
Ehe. Nisaidie hapo, nisaidie.
Simba zikitoka game park zinaingia hii mtaa inaitwa nini?
Zinaingia
Hii mtaa inaitwa ngaje? Hii ya vumbi
Lang'ata.
Eh?
Ronga.
Rongai.
Ronga, Lang'ata.
Zikitoka Ronga zinaingia Lang'ata. Hata Mali Safi most of the times analala kwa saloon kwa sababu simba ziko hapo nje. Imagine saa hiyo Pretty Woman ametuma like 30,000 ya ili waende saloon. Hiyo wanashangaa nimejua wapi? Mimi sitaki kujua. Aende saloon, bibi apeleke saloon, yeye ajipeleke kinyozi, waende wafanye shopping na wakule. You remember that day walikuwa wanakula nyama. Collo hatoki kwa saloon, amekaa hapo anachunga bibi asiliwe na simba. Sijui simba ni Mali Safi ama ni nani, na Mali Safi mwenyewe haamshi, ana stress chungu mzima.
So he's insecure also pia yeye ni insecure after doing all those nasty things. He has the guts to be insecure.
Billy, you can say that, I don't care. Mimi hakuna kitu ile mwanamke ananipea. Mi niko na Meru Pretty, my friend. Sawa. I don't need her. Apay tax gani? Akijaribu hata kunilipa nakuja kumwanika. Let me be honest with you.
No, anika her ana behave ka predator.
Akiniambia hapa atanilipe namwanika. Sina haja. Let me tell you, if I wanted her to give me money, ningekuwa saizi na mpetipeti. I don't. Mtu akikosea ambie ukweli. Na if wewe unaweza fanya kitu kama hiyo Billy, then so be it, do it. Pia wewe ulipwe. Basi si ningekuwa nimefanyia watu wengi sana hiyo. Kama that is the way, the mode of being given money. Bro, mi sahii niko na kazi nyingine nimepatiwa, lakini nimepatiwa kazi, nimepewa pesa kidogo sana. Mi siwezi fungua mdomo yangu na 5,000. That is small money. Hai, please. Mi bwana najitambua, najiamini. Kukidoka mi naenda nalipana huko mbele mbele. Ukinipatia 5000, ukidoka naenda lipana nini? Hii kuishi kwa hii mtandao inataka akili mama, sawa? So wache nikwambie, hii mtandao yataka akili. Yes, ananilipa for protection. And so, Miss A. Yes.
Peleka makasiriko, sijui mbona uko na makasiriko hivyo.
Ananilipa for protection. Yes. And I repeat with capital letters. Utadu?
Ati shut up.
Tena kaulize mama yako mbwa wewe.
Don't talk
Kaambie baba yako shut up kwa mkundu wa nyanya yako wenye ambao uko na mavuzi ya grey mapako.
You can you put your point across, but how can you tell auntie ati shut up?
Anaambia shut up nani? Akaambia shut up mkundu wa baba yake wenye ambao una mayai ya kuoza. Mbwa yeye. Ati shut up. Tena unaniuliza nini? Mara ngapi nikiwaambia mkiniona nafunguaga mdomo nimelipwa? How many times have I told you? You think me I'm scared of saying I'm being paid? Are you for real? Are you for real? You think me niko hapa kuogopa eti niseme eti siogopi, eti niseme silipwi? Yes, I'm being paid. Ukiniona nimefungua mdomo yangu.
You always say that anyway. It's not the first
I understand. I'm not scared of anybody. Niogope nani?
No, you're always open book.
Hai, please. Hata sasa hii nimewambia nimelipwa kazi nyingine, but hiyo ni pesa kidogo sana kwangu. Hiyo mimi naanzaga 50,000 kuendelea, na hiyo siwafichi. 50,000, hata 20 sichukui, hata 30 sichukui. Ukinegotiate sana na kutolea 5000 unanipatia 45. Simple. Ala, unanipatia 5,000 na hiyo ni pesa ya minors. Oh, no ways bro. Hii dunia ni lazima unini ujue vile kuishi.
Hizo videos.
So, sisi hatuna nyota ya gifters kama vile kina Hana Benta wakiingia hapa wanarushiwa magift rrrr, left, right and center. Sisi hatuna hiyo nyota.
Hey, but anyway, tulikuwa hapa kwa Pretty Woman.
So Yes.
I can't believe this is hard to believe. That's why I'm thinking she was even infatuated na Kawira ile time anafuatafuata Kawira kila mahali akijaribu kumcontrol. She was trying to get to that point where ananyonga na Kawira. Ni vile sidhani ilifika hapo. But that's why she was being controlling. Yani ni huyo nini? The P. Lakini Collo is not underage, but unajua ana nini takes advantage of these young people.
Unajua why? You know, let me tell you something. If Collo angekuwa ana take care of the wife, ana share with what ana get katika hii mtandao, because anapata vitu vingi sana, yule bibi angekuwa very comfortable, hangekuwa manipulated na kunyonga. Do you know this woman alienda akamlilia Peter shida zake zote? Whoop. Na ndio maana alikuwa easy target, because alisema mwenyewe, if I get someone with money, huu mwanaume namwacha, atanionea 18. So shida ilikuja vipi? Shida ilikuja pale wakati huyu msichana ametumika kwa sababu ya mdomo wa Collo. Collo is stupid, anapendaga kuingililiaga watu deeper and deeper.
Too much.
Na bado Cindy hajasema vile walidinyana. Unaonaje bwanako anakuacha kwa nyumba anaenda live? Do you remember that day ati Cindy amepofuka macho kwa sababu ya lashes? Analisha Cindy. Sijai muona hata amemlisha huyo bibi yake. The only thing anafanyaga ni kumorder around, leta hiyo watermelon, leta hiyo papai, leta hiyo avocado, leta hiyo ugali, leta hiyo nyama, leta hiyo nini. Ni mwanamke gani atasikia? Alafu kwa live live unaona bibi bwanako ametoka, ameenda kwa nyumba ya mwanamke, na mwanamke mwenyewe habagui wala hachagui. Alafu unamwona anamlisha. The fuck?
Ati hivi?
Yes. Ile siku alikuwa anamlisha nani, Cindy matoke, you remember?
Sikumbuki hiyo siku, sikumbuki.
Kuna siku Cindy alikuwa analia lashes zimefura macho. Baba mtu mzima ovyo akatoka kwa nyumba, hakutumwa na mtu. Unaweza fikiri yeye ndo alimweka, alifix Cindy hizo lashes. Cindy ameletewa matoke, ameanza kukula. Unajua alianza kumlisha Cindy. Hata kama wewe ni mwanamke, how will you feel? Huyu mwanaume amedharau sana ule dem, na ndio maana ule dem alienda akalilia, alipata shoulder to lean on. Na sasa I think those guys, they're sorry, but because of the mdomo ya Collo, she was the easy target.
Let me tell you something. You know, I used to have a boyfriend like Collo and I cheated on him, by the way. And now that I remember, nilienda nilikutana na rafiki yake siku moja kwa backseat ya Benz yake. Yes. I remember. And not only that, because he used to make me feel so nini.
Hebu chekesha. Hebu chekesha juu ya hiyo story.
He used to make me feel so bad. Imagine.
Awali nichekeshe kwa hiyo story. Eti ulienda ukakutana nayo.
Backseat. Yeah, the guy was like, "Man, I feel you, man." Unajua, because he used to talk to me so badly. Anani, hata anaongea na wanawake wengine in front of me, man. Ati, "Girl, you have a nice ass." Anaambia wasichana wengine na niko hapo nimesimama and there's nothing I can do. So one day, me, I wanted to drink and the guy, his friend was around, and so I went. I went, I was so happy. In fact, I felt okay. I wasn't even guilty. Na nikarudi hapo nikaendelea kuteseka for a few more months. Tena nikaenda nikamcheat mara ya pili. Yes, he drove me away. So what? Come kill me. If he was good, if he was good to me, if he was good to me, I would not do that. But he always used to talk down on me, always. Alafu anani confuse, anasema, "Oh, I love you," nini nini, alafu anaenda tena anani disrespect.
In front and like he talk to women in front of me ata like he will tell his friends, "Hey, this weekend sijui nilikuwa na threesome, I had a threesome," and I'm standing there. How the hell do you think I'm looking so stupid? So yes, nikitaka pesa ya pombe, kwa sababu hakuwa ananipatia pesa ya pombe or anything, naenda tu because his friends, you know guys, they will always want to sleep with their guys. They try you so that to show the guys ati, ah, this guy, hata ye ni malaya, si nilale naye. But at the time I didn't know. Me, I thought they were being nice to me because they felt sorry for me. Kumbe they were just trying to prove that.